Kenya inaendelea kung'ara huku mafanikio ya timu za Harambee Starlets na Junior Starlets yakipata utambuzi wa kitaifa. Rais William Ruto Jumanne aliwakaribisha wachezaji na maafisa wa timu hizo mbili Ikulu katika sherehe maalum ya kusherehekea mafanikio yao makubwa yaliyoipeperusha bendera ya Kenya katika jukwaa la kimataifa. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan na taarifa zaidi.
Jumanne asubuhi, timu za kinadada za Harambee na Junior Starlets zilipokewa kishujaa katika ikulu kuu la Nairobi. Starlets wakipokelewa na Rais Ruto, kocha Mildred Cheche pamoja na nahodha Beverlyn Awuor waliongoza kikosi cha kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 siku moja tu baada ya kuandikisha historia kwa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya pili.
It has not been easy. From the beginning of this journey, we've had the support of the government, we've had the support of the federation, and now we are here, we've qualified for the second time in a row.
Na bila kuchelewa, nahodha Awuor akaweka wazi mbele ya rais mahitaji ya mashujaa hawa.
Omba kama unaweza provide ya medical cover to all of us, all of the players, affordable houses. Mpaka unaweza venye ulifanyia maboi chan.
Rais William Ruto hakuwa na budi ila kutii amri.
Therefore, I want to assure you as you step forward that you will have a cover that will cover everything, including the surgery that you have talked about. We will make sure. Vile tulifanya na wale wangwana wa Harambee Stars, tufanye hivyo, si ndio? Sasa na nyinyi tutakubaliana vile tutatembea pamoja, sawa?
Harambee Starlets ambao watasafiri leo usiku kuelekea Ufaransa kunoa makali yao zaidi kabla ya dimba la mataifa, nao pia wakachukua usukani wakiongozwa na mkufunzi mzoefu Beldine Odemba na nahodha Mwanaalima Adam.
For us as a government and the Ministry of Education, the Ministry of Sports, FKF, Kenya Secondary School Games, to have a collaboration so that we are able to identify good talent, we are able to work on good talent so that we can have consistency on qualifying. If we can qualify every year, then that means that we are going to be a powerhouse in football.
Kama Mr. President unaweza cheza kiwewe. Venye tu ulisema ile siku, tukicheza kisisi pia utacheza kiwewe. Please, tusikie kilio chetu. Juu bila sisi President usingetoka. Na maanisha sisi ni wasichana ndio tulikuleta hapa kwa dunia. So
Na kwa mara ya pili mtawalia, Rais Ruto tena akatii amri.
Mumesema ya kwamba mkicheza kama nyinyi na mimi nitafanya nini? Nitacheza kama mimi. Sasa, tugawane hivyo. Nyinyi mkicheza kama nyinyi, I promise you, mimi nitacheza kama mimi. So, twende namna hiyo.
Hatua hii ikiwa ni uthibitisho wa dhamira ya rais na serikali ya kuibua, kulea na kukuza vipaji nchini, huku ikifanya sekta ya michezo kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi.
Remember this, that badge is bigger than football. It carries the dreams of millions of Kenyans. It carries the pride of an entire nation. Go and make history once again.
This journey has not been easy, but it has shown, once again, it has proven that with good preparations, with the support that we've been getting from the government of Kenya through His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, and the Cabinet Secretary of Sports, Salim Mvurya, we have managed to make significant strides.
Harambee Starlets sasa wanalenga kuonyesha ubabe wao katika michuano ya dimba la mataifa barani Afrika baadaye mwezi huu, huku Junior Starlets wakiwa na matumaini ya kutamba katika kombe la dunia mwezi Oktoba nchini Morocco.
Tuki Alan, TV47, Michezo.